Kwa mfano.
We ni msanii, lakini Kaboba wewe ni msanii.
Twende kwa mfano hapo hapo.
Kwa mfano mtu msanii alafu ameamua kuhudhuria tukio na mke wake ambaye yeye mke wake sio msanii, kwani kuna madhara gani? Ama kuna kitu gani?
Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida kwa sababu hakuna sehemu imeandikwa matukio yahudhuriwe na watu ambao ni wasanii tu. Labda zipo semina maalum na warsha maalum na makongamano maalum ambayo yanawahitaji wasanii tu. Na hiyo hapo manake kuna sababu maalum. Kwa sababu pia inawezekana kwa sababu unajua hizi sanaa au haya makundi ya wasanii yana vyama vyao na yana vikao vyao. Wanaoruhusiwa kuingia kwenye hivyo vikao ni wale wanachama wao tu. Wapo wengine wasanii lakini pengine kwenye wao wanachama hawana, kwenye hivyo vyama vyao hawajajiunga, unaweza kukuta kuna mambo pia yanawapita. Sasa hapo manake kama mkeo sio msanii hawezi kwenda. Lakini kama haya matukio kwa mfano kuna matamasha. Tamasha anaenda mtu yote kwa sababu mwingine anaenda kuburudika vile vile.
Ni moja ya bora.
Angalia mpira ni wacheza mpira, wengine tunapenda mpira. Si umeelewa vizuri? Au kama kuna msanii anaoa au kuolewa, yupo mume msanii na ana mke wake ambaye sio msanii, ashinda sio akatazwi kwenda kuhudhuria hiyo sherehe eti kwa sababu tu mke wake sio msanii. Siku zinakwenda labda kutolewa tuzo, mtu anachukua mumewe au mkewe wanakwenda kuhudhuria hii nani tukio hilo, hamna shida. Hamna shida. Nongwa zetu tu wananzengo. Sasa kule kafata nini? Kamchukua wa nini? Ili iweje? Si mke wake, kuna shida gani? Hata kama kamchukua mwanae akaenda naye.
Unajua, mimi nafikiri katika maisha wakati mwingine unatakiwa ufate yako.
Sio wakati mwingine, wakati wote.
Wewe wakati wote fata yako. Kuna yapi ya kuyasikiliza, kuna yapi si ya kuyasikiliza. Japokuwa inawezekana waliomwambia wakawa wako sahihi kutokana na uhalisia ambao waliuona wao. Mfano kama jana Barnaba na mke wake walienda kwenye EP ya Mbosso. Uzinduzi wa EP yake ambapo baadhi ya wasanii walionekana kuingia na wake zao, lakini katika tukio hilo hilo Barnaba naye alienda na mke wake. Lakini niliona kama wako mbalimbali, sikuona kama wamewekana. Yaani kuna muda Barnaba alikuwa anapiga picha, lakini yule mwanamke hakutaka kama vile alipiga kama hatua mbili tatu mbele. Lakini mimi nikasema, nimeangalia ile video nikasema, kwa nini asingesimama
Inawezekana akili uliona wewe hakuwa na yeye. Na ndivyo ilivyo. Unachokiwaza wewe sicho anachokiwaza Aziza.
kabisa kama mama
Na inawezekana pia walishapanga toka nyumbani. Ni plani.
kwamba mimi nikikutana na washikaji zako wewe nakuacha ama mashabiki zako?
Yaani iko hivyo, kuna wakati mpe uhuru huyo mwenzio. Kama ana washikaji zake kuna ya kuongea, unaweza ukampisha.
Hapana bwana.
Ngoja twende taratibu. Unajua sio kila kitu unapaswa kukisikia.
Kweli.
Sio kila kitu cha mkeo unapaswa kukisikia akiwa na marafiki zake.
Sasa eneo kama lile
Hata kama ni eneo kama lile.
kuna, ngoja nikwambie.
Unaweza ukapiga hatua mbili tatu ukampisha. Kama hakuna tatizo nani anakusogeza.
Hapana, sio eneo, ngoja nikwambie Kaboba. Unachokisema mimi naweza nikakubaliana kwa sababu kuna muda wanatoka outing wanawake kwa wanawake. Wewe umefika pale bwana shemeji, mambo poa poa, bana waacheni na maisha yenu. Na kuna siku mwanaume naye anatoka huwa na washikaji zake. Anafikisha pale mke wake, anamfikisha pale mume wake, amekaa labda amekaa sehemu na washikaji zake, anabali poa shemeji, basi baadaye baadaye. Yaani kuna muda, hiyo mimi nakubaliana. Lakini sio eneo kama lile nipige hatua mbili tatu wakati mume wangu anapiga selfie. Sina simama hapo hapo, kwani kuna shida gani? Lakini mimi nikapiga hatua mbili tatu naoneka kwamba wale vipi au ulipotoka kwa hawaelewani au yule mwanamke hapendi.
Hakuna shida. Yaani wewe ukiwaza, wewe waza unachokiwaza, na kama nilivyosema mwanzo, ukisikiliza ya watu hufanyi lako lolote.
Kuna vitu
Yaani ukisikiliza watu wanavyotaka wao kwamba kwa sababu nani kama ruba au kama tarehe ya Krismasi,
ngoja mpaka akageuka hivi kama hivi kumwangalia, akashtuka hivyo maana kule akaamua kuondoka. Labda inawezekana pia mwanamke hakupenda.
yani hizo zote ni dhana zenu kwamba hakupenda, Kama walikotoka nyumbani huko kimeumana, kama walivyofika labda wamechenjiana tu kwenye gari hapo hapo, au walivyofika hapo nje kuna shabiki akamkumbatia huyu kanuna. Ni mawazo na ndo labda labda zipo nyingi. Labda labda hapo zimejaa kiroba. Lakini kimsingi sioni kama kuna tatizo. Mradi ya kwao yanafanya nini? Yanakwenda. Shida tunaipata sisi. Kama mpaka leo watu wanapopata shida kwamba yule hajaoa, hawajaoana.
Wajiona?
Ile walikuwa wanafanya nani tu ile clip ya wimbo. Shida mpaka leo tunapata sisi.
Kweli.
Kwa sababu nini? Haiwezekani yule ifanywe kimya kimya.
Nakuelewa.
Shida sisi wenye mabando yetu ya kuunga sisi ndo tunapata shida. Kwa hata kwenye hili nalo watu sisi tunapata shida sisi. Kwa nini yule kamwacha mke wake hatua mbili tatu? Kwa nini asingepiga naye picha wote pamoja?
Mwanamke kwa nini asingesimama?
Au kwa nini mwanamke asingesimama pale pale? Inawezekana ndo kwa mara ya kwanza sisi tunaona wanatoka out. Tunajua ambavyo wanatoka, utaratibu wao unakuwaje. Pengine ndio utaratibu wao wakiwa wanatoka out kwenye matukio kama hayo. Kwa sababu hilo hapo sio tukio la kwanza la EP. Hawa hawajawahi kuhudhuria harusi hata za watu wengine. Washakuhudhuria. Wanaenda vipi? Sisi tunajua.
Yaani mimi nafikiri watu mkiongozana pamoja.
Wewe sasa huyo.
Ehe, yani mimi nafikiri watu mkiongozana pamoja, huyu ni mumeo, lazima kuna msimame vile msalimiane na watu kama ilivyosalimiana, kwa sababu unatoa heshima kwa mashabiki wa mume wako. Ushasimama, ukiona mazungumzo haya hayanihusu. Yaani unajua ule mwendo, unajua maana unajua mpaka Barnaba kageuka kaangalia hivi kashtuka hivi. Yaani alikuwa anafanya hivi sasa mke wake labda yupo anaona hapa kwenye nani, anaona mbona hapa simuoni? Mwanamke yuko kule mbele kaenda. Lakini kinidhamu unasimama, kisha simama, mwenzi wako anasalimiana na jamaa zake, akishasalimiana na jamaa zake, baada hapo unaona kama mazungumzo yanaendelea, basi unaweza ukachukua hatua nyingine tena ukamwambia basi utanikuta hapo mbele. Hivyo kuliko kwamba mwenzako amesimama, wewe hukuonesha hiyo kitu. Unafikiri ni picha gani?
Mimi sioni tatizo. Huo ni mfumo wa maisha. Na hivyo ambavyo inawezekana kama wenyewe ndio walipanga iwe hivyo, huoni hapo kama wamefanikiwa. Maana yake hapa watu mnajadili.
Kama tunavyojadili.
Kama tunavyojadili. Ingekuwa hivi ndio ingekuwa vizuri. Huoni kama wamefanikiwa hapo?
Aya bwana. Lakini mi bado naendelea kusema Kaboba, yani heshima, yani ni sawasawa mimi sasa hivi niongezee na mume wangu, afu mume wangu anasalimiwa na watu, mimi sisimami. Unafikiri natengeneza picha gani?
Mwenye picha yake atengeneze tu, kama ana uko kichwani wewe anayemuona kama ana picha kama ana negative atengeneze mwenyewe tu.
Lazima, yani ngoja nikwambie, lazima yani mimi lazima niwaze kwamba au wale waligombana toka waliko, sababu wakati mwingine umesikia Kaboba?
Mbaki hivyo hivyo na dhana zenu na labda zenu hizo.
Unajua wakati mwingine unawaona watu kwenye gari, yuko mke yuko mume, kumbe ni watu pale hawaongei,
Haiwahusu.
ni watu ambao wameingia kwenye gari, kila mtu ana 50 zake, wameshuka pale kwa vile tu ilikuwa hakuna namna, imebidi waongozane ili watu wawaone.
Haiwahusu. Haiwahusu.
Ehe, lakini ukweli utabaki kwenye ukweli. Unatakiwa usimame kwanza. Ukishasimama unaanza hii ni si nani?
Haiwahusu. Inawezekana zenu ndo siku zote ndo staili yao ya maisha hii.
Eh?
Siku zote pengine wakienda kwenye majukumu ndo anaenda hivyo. Kwenye matukio wanaenda hivyo. Kwa hiyo pengine nyinyi ndo mara kwanza mnaona kitu kigeni.
Lakini kuna
Pengine ndo maisha yao.
mimi kwangu nimeona ni kigeni, kwa sababu najua mtu anaposalimiana na marafiki zake, mi ni mke, lazima nisimame, lazima nitoe ushirikiano.
Hiyo staili yako, hiyo staili yako nao wana staili yao.
Ehe. Hapana, hapana, hapana.
Hiyo staili yako, usitake staili yako waishi nayo wao. Hata kama angeingia ndani akachukua siti akakaa amefresh tu. Tamkuta mmoja nani ndani.
Unamtafuta.
Hiyo staili yako ya kusema kwamba asimame pale pale, asikilize, hiyo staili yako, lakini wao wenyewe wameshaamua hivyo ndio hivyo. Mimi sioni kama shida. Shida tunapata sisi. Angesimama pale akapiga nao picha, pale kaonyesha dhereu, pale kafanya hivi, hiyo nyinyi. Wao ya kwao yanaenda. Hivyo. Ndiye mmetaka ndio hivyo hivyo, mkutaka hivyo hivyo. Yaani kwa lugha nyepesi mmekomoka.
Wamekomoka wapi?
Sana.
Haya bwana.
Turejee kusoma ujumbe wa kila mtu, lakini tunachokijadili hapa ni kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao jana walikwenda na familia zao, tunazungumzia wake zao, lakini kuna ushirikiano fulani hivi unakuwa haupatikani. Dada Mariam, naomba unisaidie, mimi sina maelewano na mama yangu mzazi, naomba tuongee private, usinitaje jina. Haya, kwanza nikwambie kitu, sisi yani hata ukituambia, hata ukitaja jina, sisi kwanza hatuwezi kuweka vitu ambavyo mwenyewe utaki. Sisi tunajali hicho kitu,
Tunajali siri ya mtu, faragha ya mtu.
siri ya mtu, faragha ya mtu. Hata huyu bwana Ramadhani yeye mwenyewe unavyosema, mi mwenyewe bwana Ramadhani simjui,
Wakati mwingine hata usipotaka jina lako litajwe halitajwi.
alitajwa ya haya kutoka Rujewa tunalibuni.
Tutatumia jina ambalo sisi wenyewe tutalibuni.
Ehe, japo huyu mwenyewe bwana Ramadhani kasema tumtaje. Ramadhani wako wangapi? Sasa wako wengi.
Wako wangapi?
Rujewa ya haya, huyu anatokea maeneo ya Rujewa pale. Dada Mariam, mimi nimeanza naye kwenye maisha magumu sana, tulivyopata nikamfungulia duka. Baada ya hapo nikamfumania na mwanaume mwingine. Baada ya kumpiga akakimbia, akaniachia mtoto. Baada ya miezi miwili akaja kuiba mtoto shuleni. Hivi ninavyoongea yuko Dodoma anafanya kazi. Anafanya kazi hivi sasa anavyoongea anafanya kazi ya kondakta. Kosa langu liko wapi? Naomba nichukue namba yako kaka tuongee. Unajua wakati mwingine, unajua sisi binadamu tuna tabia moja. Unaweza ukajihisi huna kosa, na kumbe ukikaa ukitafakari una makosa. Sasa mimi bwana mke wangu kila kitu nampa, lakini kumbe kuna makosa. Yani unavyo, kwa mfano mimi Kaboba, si unaona? Siwezi nikajihesabu eti kwamba mimi niko kamili.
Hakuna mkamilifu.
Hakuna, yani hakuna mkamilifu. Yani ukae ukijua
Na wakati mwingine kuna mambo unayafanya pasi na kujua kama unamkosea mtu, kumbe ndo unamkosea.
kama unakosea mtu, kumbe unamkosea. Yani
Na labda kama yeye hakukwambia, unaendelea kuyafanya ukiwa unajua uko sahihi.